Hamadi Bakari Mgonja, natokea kijiji cha Chekereni, naishi kitongoji cha Uru. Mheshimiwa, kero yetu kubwa sasa mheshimiwa, hatuna maji, tunaishi kule kitongoji cha Uru, maji tunachotea mbali. Inabidi mpaka umngojee mama umchunge ili arudi, unasema mama labda atatoroshwa. Mheshimiwa, cha kwanza mimi na wanawake wawili, kwa kweli nimeenda kwa mkuu wa wilaya akatupatia umeme wa REA, lakini yule mama wa pili anaokaa kule hana umeme. Sasa nikasema huyu mama atanikimbia. Sasa leo nije kwako nilalamike kwa sababu mimi ni Mpare, nahitaji wanawake zangu wote wapate umeme.
Alhaji, jamaa anasema anataka wake zake wote wapate umeme.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimhakikishie hao huyo mmoja atapata, na kama ataongeza mwingine pia tutampelekea.
Asante sana meneja, unalitambua hilo eneo, hilo eneo lingine hilo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa analitambua, na kabla hujamaliza ziara yako tutakuwa tumeshamwekea.
Haya, ndani ya unapelekewa bwana, na huko kwingine utapelekwa umeme. Alafu ile la maji, waziri wa maji yupo, nitampa nafasi ya kusalimia, atajibu. Ameshalichukua waziri wa umwagiliaji ile linalohusiana na makaravati na mgawanyo wa maji ya umwagiliaji. Ile ya maji ya matumizi ya manyumbani, Mheshimiwa waziri wa maji yupo, tutamkaribisha wakati wa kusalimia, atasema. Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, Mungu awabariki. Ndicho tunachosema, na mimi hizo salamu nitafikisha kwa Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wanasema mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wanachapa kazi, Mungu awabariki. Na Mungu awabariki kweli kweli, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tunataka mambo haya watu matatizo ya watu yanapofika ofisi za umma yatatuliwe. Walibaki watatu hapa. Tuwasikilize hao watatu, turuhusu waheshimiwa mawaziri wajibu hoja ambazo zimeshatolewa. Ninyi andikeni hapo, andikeni namba ya simu na hoja. Weka. Andikeni namba ya simu na hoja, tutawasikiliza vizuri tu.